OSTV kwa ajili yako.
Hello, leo ni siku nyingine tena tupo katika kipindi chetu cha mahusiano kupitia OSTV na upo na mimi Tunda Abdallah, ukiniita Tunda Unique itakuwa imekaa vizuri vizuri. Na leo tunaendelea na mada yetu ya mahusiano katika kipindi chetu cha mahusiano na nina wageni wangu wawili hapa ambao watakuja, nitawatambulisha baadaye, lakini tu nikuombe, naomba usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya OSTV, bila kusahau kufollow Insta account yetu pamoja na Facebook na Twitter. Nikianza na upande wangu wa kulia, naona dada, kwanza umependeza,
Asante.
upo kistara zaidi.
Nashukuru.
Lakini pia hata dada yangu wa pembeni huku kushoto kwangu niko na mrembo mmoja hapa, naye pia naona amependeza, naomba nikusifie, umependeza.
Asante.
Na moja kwa moja nianze kwa kuanza kumtambulisha moja moja. Dada, unaitwa nani? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Sabina Adamu Alfani. Naishi Ligula.
Sabrina.
Yeah.
Unaishi Ligula. Ligula ni kubwa kidogo.
Ni Ligula Kati.
Ligula Kati. Sabrina, karibu katika kipindi chetu cha mahusiano.
Nashukuru, asante.
Na nikianza na wewe kabla sijaenda upande wangu wa pili, ningependa labda mtazamaji wangu ajue kwamba Sabrina huyu ni nani, yani anaishi Ligula ya, lakini Sabrina ni nani, yani anajishughulisha na nini, kitu ambacho kinakufanya wewe kupata ugali riziki, unajua tena yaani mna dada mzuri kama wewe na imani unapendeza kwa pesa zako.
Ni kweli napendeza kwa pesa zangu. Sabina Alfani anaishi Ligula ya Kati, anafanya kazi MT Royal, iko pale Coco Beach, ni nesi.
MT Royal ni hospitali.
Ya, ni hospitali.
Hongera.
Nashukuru, asante.
Mtazamaji wetu, kama unavyoweza kuona dada yetu hapa Sabrina kumbe ni nesi na anafanya kazi pale MT Royal. Kwa hiyo kwa mahitaji ya kukutana na dada Sabrina kwa ajili ya mambo yetu ya afya, unajua afya ndo kila kitu, na tuko na dada yetu hapa na tukiwa na watu wa afya ambao ni wa kike inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa mahitaji yote unaweza kumwona dada Sabrina pale MT Royal ambayo ipo Coco Beach.
Ni kweli iko Coco Beach.
Tukihamia tukitoka upande wa dada Sabrina hapa, naomba tuhamie upande wa kushoto kwangu. Kuna dada yetu hapa, naomba nikukaribishe.
Asante, nashukuru. Naitwa Mariam Raymond, ni muuguzi pia niko MT Royal.
Kwa hiyo kumbe leo hapa nimekaa na wauguzi pande zote mbili, yani hapa afya imejitosheleza kabisa na ni mimi tu kujimwaya mwaya.
Kabisa.
Dada Mariam, wewe umesema ni muuguzi hapo hapo MT Royal. Okay, kwa hiyo mnafanya kazi sehemu moja.
Tunafanya kazi sehemu moja.
Nyinyi ni marafiki
Sana tu.
kabisa?
Kabisa.
Naomba tu kabla sijaendelea nikuambie kwamba leo tupo kipande fulani Vicha IB Store ambayo ipo Chuno Mnarani, na kama unavyoona nimependezeshwa na hii t-shirt kutoka hapa IB Store. Kwa hiyo karibu sana kwa sababu hili duka ni la wajanja tu. Tukiendelea na moja kwa moja kwenye mahusiano ambayo ni mada yetu kubwa leo. Nitaanza kwanza kwa kujua, kwa sababu tunafahamu niko na wadada hapa na nahitaji kufahamu wapo katika mahusiano ama wapo katika nyanja gani. Naomba tuwasikilize.
Nilikuwa kwenye mahusiano lakini sasa hivi sipo kwenye mahusiano.
Dada Sabrina alikuwa kwenye mahusiano lakini kwa sasa haipo kwenye mahusiano. Kwa muda gani mpaka sasa hivi haupo kwenye mahusiano?
Ni kama miezi 4.
Miezi 4.
Yeah.
Na imani labda kama ni mahusiano basi yalivunjika ni hivi karibuni, maana tukiongelea miezi 4 ni leo ni mwezi wa ngapi? Wa 9. Tukisema mwezi wa 4 basi kama mwezi wa 5 hivi yani.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni kidonda tunaweza kusema kidonda ni kibichi. Na mengi sana ya kukuuliza, lakini naomba niende upande wangu wa pili nijue kwanza, dada Mariam, wewe upo kwenye mahusiano au
Mimi nilikuwa, ila kwa sasa bado.
kwa muda gani?
Sio muda mrefu sana. Kama mwezi tu.
Naona leo hapa kuna kitu ambacho kinanipa hamasa kuendelea kujua, ndio maana nakuwa na bashasha kubwa sana. Hao wote kwanza wako single. Sijui niwape pole ama niwape pongezi, sielewi, ila naomba nifahamu kwanza, dada Mariam, unafurahia kuwa single?
Nafurahia sana.
Una enjoy?
Kabisa.
Kwa nini?
Unajua ukiwa single, yani unakuwa kuna mambo unakuwa ya kubanibani, yani unakuwa huru.
Na mambo yako ambayo unakuwa unafanya.
Naomba kuuliza, umesema kubanwa banwa. Huko kubanwa banwa yani ukiwa kwenye mahusiano unabanwaje banwaje ambako ukiwa single unakuwa free?
Unajua kuna, yani chukulia kwa mfano, kuna mwingine anaweza kaa kwenye mahusiano lakini kuna vitu vyake vingi anakuwa havifanyi. Yaani inategemea tu na mahusiano mengine ambayo atakuwa nayo. Utakuta mwingine labda kutoka hivi, so unajua boyfriends wengine wanakuwa na matatizo.
Mpaka ile uage bana, naenda chooni kuoga, naenda kula, bwana naenda kazini, nimetoka, naenda kwenye interview leo. Leo ingekuwa kama yupo basi ilibidi uage, si ndio? Kwa hiyo wewe Mariam una enjoy kuwa kwenye mahusiano na nini, una enjoy kuwa single. Inamaanisha kwamba mahusiano yako ya nyuma alikuwa anakubana kwa namna gani yani mpaka una enjoy kuwa single?
Ya kusema kwa ya mahusiano ya nyuma sio kwamba alikuwa ananibana. Ila unajua unachukulia tu experience kutokana na watu ambao unaishi nao. Ehe, ila ya kwangu ya nyuma hayakuwa yananibana hivyo.
Ya kwako ya nyuma hayakuwa yanakubana. Asante dada Sabrina, narudi kwako hapa. Unajua tunapoongelea mahusiano tunaongelea kitu kikubwa sana na katika nyanja tofauti tofauti. Na katika kila mahusiano kuna sababu tofauti tofauti ambayo inapelekea mahusiano kuvunjika rasmi, si ndio? Na unakuta kuna mahusiano mengine basi yanaishaisha tu, yani kimya kimya, unajishangaa tu hivi yameshaisha. Yaani ile bila taarifa. Sasa sijaelewa kwa upande wako, naomba utuambie hayo yaliyopita ambayo ni miezi 4 yaliishaishaje yani mpaka ukaamini kwamba bana mimi sasa hivi nipo single.
Ya, ni kweli kuna mahusiano mengine yanakuwa yanaisha tu, yaani huelewi yanaishaje. Lakini hii inatokea pale mtu anapokuwa amekuchoka. Unajua eh? Inakuwa hivi, yaani mnakuwa katika mahusiano na yanakuwa mazuri. Unajua mahusiano kipindi cha mwanzo yanakuwa bashasha yani.
Yanakuwa moto moto.
So,
Yaani SMS muda wote.
yani uko wapi? Umekula baby? Yani mpaka mwingine, yani saa ingine unasema haki ya Mungu nimefika.
Unaweza ukajihisi dunia ni ya kwako.
Yeye unasema niko peponi.
Asante. Sasa kwa upande wako wewe, yani mahusiano yenu yaliishaje? Yani labda wewe uliachwa au uliacha au maana kuna majibu matatu, kuna kuacha na kuna ile kuachika na kuna ile kuachana. Ni
Ya mahusiano yangu mimi niseme nilikatisha.
uliacha. Superhero uliacha. Ah? Naomba tuendelee dada. Naomba uniambie yani hiyo kwa nini, unajua kuna sababu zile, unajua yani kwamba bana unafika kusema mimi nataka kuachana na huyu mtu, nimestop, yani sasa hivi siwezi, labda nikuvumilia shida au matatizo, mapungufu, unajua. Kwa kweli kwaje?
Unajua katika mahusiano inatakiwa uwe na uvumilivu. Alafu kuna muda mwenzio anakuwa na pesa, wewe unakuwa hauna pesa, sawa? Kila kitu unabidi umtegemee yule mtu, sawa? Sasa inakuja wakati yule mtu anakuona, ah, huyu mbona kila kitu ananiomba mimi.
Unakuwa kama mzigo.
Ehe. Wakati mwenyewe unasema mi nasoma, unajua unabidi ukiwa chuoni unakuwa kila kitu unabidi ufanyeje utegemee, kwa sababu pale upati pesa wala upati mshahara. Sasa umeishiwa vitu vingine muhimu. Si unajua si wasichana eh? Nampigia simu, baby nataka kitu fulani au nimeishiwa kitu fulani. Sio kila kitu ni mzazi. Kuna muda inabidi uwe yaani unaji control mwenyewe.
Ya unajiamini kwa sababu huyu ni mwenza wangu, tunashare mambo mengi, ni rafiki yangu, ni moja ya familia, labda tuna malengo. Kwa hiyo kama nimeishiwa vocha basi nimwambie, kama nimeishiwa labda sabuni nimwambie. Kwa hiyo unavyojiamini yeye anakuchukulia ni mzigo.
Ehe, anakuchukulia ni mzigo. Lakini inakuja hatua kwamba wewe umeshamaliza kusoma. Wewe sasa hivi mfano hivi nafanya pale kazi unapata angalau shilingi 200, 500 inakuendesha katika maisha. Yule baadaye ndo anakuona wewe kwamba unafaa. Sasa unajiuliza, sasa kama wakati mimi sina kitu huyu alikuwa ananiona mzigo. Je, huku mbele mbele tunakoenda nikaa yani inabidi wazazi wanakutegemea wewe. Na si ataniona mimi ni mzigo zaidi sana.
Ya, ni kweli, yani kwamba vile unajua familia zetu nyingi tulizotoka ni kwamba ukishakuwa basi kidogo kuna sehemu ambayo unapata ugali basi na majukumu mengine pia inabidi. Kwa hiyo sasa kama alishindwa kukuvumilia, unajua hata kama ukiwa kazini lakini kuna nyakati nyingine labda unaweza ukawa hauna, yani haujapata labda mshahara imechelewa kulipwa, ukawa una shida, ina maana unajiuliza huyu mtu nikimwambia ataweza kunihudumia kweli?
Kwa hiyo wewe uliachana naye ni kwa sababu hiyo tu au ni sababu ipi ambayo ilipelekea kabisa ukaachana naye?
Ni sababu nyingi. Unajua kuna muda mwanaume mnakuwa muda wote yeye anakutext, anafanya hivi. Lakini kuna muda unatuma message saa 2 na kuja kujibiwa saa 5.
Alafu hiyo message nisiombe iwe ya WhatsApp, yani ndio imetiki kabisa na zile tiki za blue, alafu inajibiwa saa inaona, yani na mtu yuko pale inaonyeshana kabisa yuko online.
Unaziona kabisa, yaani unamwona mtu kabisa yupo online, alafu unajibu yaani unatuma message inakuja kujibu saa 4 huko. Hey, message nimejibu saa 2 asubuhi na kuja kujibiwa saa 4 usiku.
Alafu inajibiwa bila excuse, yani kama uliuliza mambo basi inakuja ile poa.
Yaani haina change hiyo.
Naona Sabrina kama nani Mariam, naona kama tumekuacha kidogo, naona kama hapa kuna kitu ambacho kinakuvuta hivi. Naomba turejee kwako utuelezee vizuri, yani hiyo, yani umekazia kwa nguvu. Naomba utupe experience kwanza kidogo.
Yaani kwa upande wangu mimi kwanza tunajua kuna zile relationships ambazo ni za long distance. Utakuta wewe upo huku, mwenzako yupo sehemu nyingine na hujui kule anafanya nini.
Yani ni maisha yale ya mbali, mfano huko Mtwara hapa afu yeye labda yuko Lindi.
Lindi labda au hata licha tu ya Lindi, yani hata Dar wapi wapi huko. Kwa hiyo utakuta unajaribu kutenga muda, manake siamini kama mtu hata kama ukiwa busy kiasi gani unashinda hata ile kumtext mwenzio ujue ameshindaje, yuko vipi, sidhani kama inakuwa hivyo. Kwa hiyo utakuta unatafuta muda mwenyewe, yani ile unajua mkishapendana unakuta tu kuna muda ule una miss, unamtafuta nini, lakini ndugu yangu yani unajikuta tu yani kama tu uko mwenyewe,
Yani mpaka upo kwenye mahusiano lakini yani hata mtu akitokea kuuliza upo kwenye mahusiano unaweza kumjibu niko single.
yani upo kama haupo. Ehe, kwa hiyo ndo vitu kaa hivyo.
Na tunaamini katika mahusiano labda ya mbali, yani hata sio nje ya mkoa, ni labda tu tofauti, yani kwa siku mbili tatu mtu akakaa mbali na hata tukasema labda ndani ya wilaya hii na wilaya tofauti. Wengi wanaamini ni yanadumu kutokana na mawasiliano ya simu, si ndio? Kwa hiyo kwa pamoja mnaweza mkaona labda simu inaweza ikaleta majibu kwamba huyu mtu ni sahihi na huyu sio sahihi. Yani unaweza ukaamua kabisa ukapanic kwamba bana, kama alikuta message call zangu 5 labda hakuniambia kama atakuwa busy, alafu kaona message zangu nini, yani hajajibu, unaweza ukaamua kabisa kuachana naye.
Huwa inatokea kwa sababu hata hiyo hiyo simu unaweza ukasema labda tuseme labda mimi tuseme nakaa Chuno au labda yeye anakaa sijui Ligula, ile tunatafutana vipi vipi, yani inakuwa ile ni moyo wa mtu tu. Unakuta mwingine hata sawa ndio mna chat nini, lakini yeye mwenyewe kwenye moyo wake haupo, anafanya tu ile kukuridhisha, na wewe hujui huko yuko vipi anafanya. Kwa hiyo simu nazo zinachangia kuweka mahusiano sawa na pia kufanya muwe separate.
Ndio vile mtu amenuna anatuma emoji ya kucheka. Sasa tukitoka, nimeona hapa da Mariam umetoa sababu zako ambazo zinapelekea kuachana, na wewe pia umetoa sababu zako. Lakini na imani katika mahusiano yenu ya nyuma, nini ambacho unaweza kujivunia kwamba katika mahusiano ambayo nilikuwepo, naona mmetoa kasoro, lakini mimi siamini kama katika kasoro kuna ile hamasa, yani kuna muda ukikaa sasa, nimemkumbuka yule mtu, yani angekuwa hapa sasa angeshanitoa out kama kawaida yetu Jumapili nini, yani hivyo. Yani kipi ambacho kila mtu anajivunia? Naomba nianze na da Mariam.
Kwangu mimi vipo vingi kwa sababu huwezi ukamsema mtu kwa mabaya yote. Kwa upande wangu yani nashukuru alikuwa anaonyesha ile tension na care, japo ndo kasoro lazima ziwepo.
Da Sabrina, wewe labda ambacho unaweza ukasema kuna kitu najivunia kwa yule mtu, yani natamani nimpate mtu mwingine lakini awe na hii sifa ya yule mtu wa zamani.
Nachojivunia kwake alikuwa anakea na mimi. Hicho nashukuru sana kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye dini. Si unajua mtu alilelewa kwenye dini ya Mungu, na kingine kimpigia simu na shida hiki yani ndio hivyo ananisaidia.
Ana hofu ya Mungu.
Nashukuru kwa hilo.
Nashukuru kwa hilo. Katika mahusiano yenu yaliyopita, labda kati yenu, naomba sijui nimuulize nani hili swali. Nani aliwahi kuchitiwa? Asante. Naomba nigeukie upande huu. Unaweza ukaniambia yani namna the way ulivyochitiwa, labda ni alikusaliti kwa namna gani, labda na ilichukua muda gani kufahamu kwamba amekusaliti, na labda alikusaliti na nani, mtu wako wa karibu au ni mtu tu ambaye umfahamiani naye, na ulijua juaje? Yani nahitaji kidogo tuweze kupata vitu vizuri vizuri hapo.
So kuwa mtu wa karibu na simfahamu, na hata yeye mwenyewe na imani anifahamu, labda anifahamu kupitia yeye. Yeah, kuna ile yaani unakuta tu mtu wapo, let's say tumekaa tu hivi mimi na wewe, afu unafika tu ile mnasalimiana tu kawaida, unaona kama wako tu ni kawaida, kumbe wenzako wapo kwenye relation.
Kwa hiyo ulikuwa unajua ni marafiki, kumbe wewe ndo shemeji yao.
Kabisa.
Hiyo ilikuchukuaje ukajua? Kwa sababu kama ulikuwa anakuigizia na imani, basi ulikuwa tu unaona ni rafiki tu hivyo kawaida. Sasa ilikuchukuaje mpaka ukajua kwamba watu kumbe ni wapenzi?
Sijua mkiwa kwenye mahusiano kuna mashemeji shemeji wale
Kuna mashemeji ambao wanakupenda na kuna
ambao wanakupenda na kuna mashemeji ambao wanamjua future yake, future yake.
mashemeji wana misemo yao, unajua wanasema we ringa tu, sinajua nani anaolewa.
Unajua, kwa ndio ilikuwa hivyo, mmoja hapo akaniambia basi, ila nashukuru sikuchukulia ile. Japokuwa unajua hata kama mtu ukimpenda, lakini kuna time inaumiza, ila baadaye ukishaamua ku give up, kila mtu anataka ku move on, kwa unaacha tu mambo yaendelee, kwa sababu maisha ndio yale.
Ulijisikiaje kiukweli? Kwanza naomba nikupe pole, lakini pia naomba nijue ni the way ulivyolipokea lile bana, ndo shemeji amekuja hapa bana. Bana huyu mzee unamuona nini nini hivi, alafu sasa unajua unaambiwa ile, unaambiwa mtu ambaye yani ni bora uambiwe tu basi anachipuka na mtu fulani. Yaani hata kila akikwambia haumjui kabisa, lakini anakuambia kabisa, afu unakuja kutukia kwamba siku ile alikwambia, alikusalimia, ulimuitikilia, unaona afu mwenyewe ulivimba hapo kwa bibi wako, kumbe yani hivyo wanakuigizia, yani unajua ulijisikiaje labda?
Kwa kweli nilipokea vibaya kweli kabisa.
Na ulifanya maamuzi gani? Ndio maamuzi ya mwisho kuachana au
Hamna, sikufanya maamuzi ya ile ya ghafla. Unajua vitu vingine huwezi ukakurupuka tu ile.
kwa sababu kuna mashemeji mayuda pia?
Kwa hiyo nikawa nahisi huyu naye ananiambia hivi, inawezekana sio kweli. Na hata mwenyewe ukijaribu ile au usemi ile direct, lakini unaanza tu huku chini chini, mwenyewe akwambia hamna nini nini, lakini baadaye ikafika kipindi yani unamtext zile replies zinakuwa za yani ile tu kawaida.
Yuko busy anacheza na bibi wake.
Yani
Sawa. Na tukiachana na mambo ya kuchitiwa, nyinyi kama nyinyi, naombeni basi mniambie hata kama ninyi basi mshai kuchiti hivi, unajua eh. So wanasema sio nanili, ni mara moja moja, sio mbaya, anasema haiumizi sana, unajua. Mbona umecheka sana Sabina? Shida ni nini? Ushawahi kucheat tena bana na mimi labda nilivyoona na mimi kuna mtu alikuwa ananisumbua, unajua kuna mtu alikuwa ananitext text nyingi sana anisifia nini, alafu na nikimtumia message anajibu kwa haraka, basi na mimi nikaona ngoja na mimi nigeukie upande wa pili namna hii labda.
Hapana.
Kweli?
Kweli hapana.
Kabisa.
Kabisa.
Kwa nini labda kufikiria kuchiti?
Kwa sababu niliweka malengo na yule mtu, alafu nikasema huyu ndo kweli atakuwa future husband wangu. Sawa.
Baba mjengo mtarajiwa.
Jengo, baba familia.
Kwako nini Mariam? Ushai kuchiti labda au kutamani kuchiti? Unajua kuna kuchiti alafu kuna kutamani. Yaani upo kwenye mahusiano alafu ukatokea ukamwona mtu sasa, yani huyu. Alafu sana mtu mwingine akawa naye anapiga zile ndogo ndogo. Kwaona sasa kama tuchiti tu ngoma kubwa hapa ili mambo yaende sawa nini, maana upande wa pili unazinguliwa, unajua zile. Inakaaje kwako?
hiyo kusema kweli huwa inatokea. Yaani
Nataka kwa upande wako tafadhali.
haina shida. Kwa upande wangu mimi siwezi nikasema ilitokea au labda iko hivyo. Unajua kwa sababu gani? Yaani utakuta kuna muda sawa, yani inatokea kabisa, yani kama unataka kufanya revenge kwake, lakini inafikia hatua yani unasema kwa vile pale, yani huwezi jua tu labda Mwenyezi Mungu ameniandikia labda ni yeye. Kwa inafikia hatua unapata mtu ambaye hata ukituma SMS sasa hivi reply inakuja muda huo huo. Utakuta uko wapi sijui nini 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 ile.
Ukimwambia tu bana, nimelala, umekula? Sijala, ameshatuma 5,000 ya chips mayai au?
Kwa hiyo inafikia hatua moyo wako yani kama unakusuta fulani hivi, kwa unaamua yani unaamua ile kuacha.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.